Luke chapter 16 verse 17. Biblia inasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amchaye, no, wacha tusiende, wacha tuanzie hapo 16.
Luke.
Tuanzie hapo 16, nasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kwa Kizungu inasema, the law and the prophets were until John. Since that time the kingdom of God is preached, and every man presseth into it. And it is easier for heaven and earth to pass than one tittle of the law to fail. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuongelelea kuhusu uaminifu, na hapa inazidi kutuambia kuhusu uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ni rahisi sana mbingu hata na nchi vitapita na vinaweza hata kutoweka kwa wepesi, lakini tunaambiwa hakuna torati hata moja, hakuna sheria hata moja, ama neno hata moja ambalo Mungu amelisema litapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu tunapozidi kumtumainia na kumfanyia kazi na kumngojea, tujue ni mwaminifu. Twende Exodus chapter 20 verse 3. Tunazidi kuongelelea kuhusu uaminifu. Exodus chapter 20 verse 3. Neno la Bwana linasema, tuanzie hapo 2. Inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. 4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu uaminifu, na huyu ni Mungu mwenyewe amepeana sheria zake. Anaongelelea hapa, in other words, anaongelelea kuhusu sisi kuwa waaminifu kwake. Hizi sheria alikuwa anapatia wana wa Israeli, lakini pamoja na hivyo hizi sheria pia ni zetu. Anawaambia ya kwamba yeye ni Bwana Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Kama vile sisi hapa Mungu ametutoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ameokoka, ameokolewa kutoka mahali. Kila mtu kuna mahali alikuwa na Mungu akakutana na maisha yake. Na tulipookoka sisi sote tukakuja katika nyumba ya Bwana, tukakuja katika ahadi zake. Anatuhimiza tukawe waaminifu. Anatuambia usiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na vitu zingine ambazo tunaona ni vitu za kutulinda, ambazo tunaona ni vitu za kutusaidia. Praise the Lord. Hallelujah. Kama kwetu watu walikuwa wanaamini wale watu wamekufa wanaweza kulinda watu in our community. Praise the Lord. So mkikunywa hata kama ni chai, kama mmepika uji, mpaka mwage chini kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mnamwaga alafu mnawaambia wakunywiange hapo, munywe bau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ati watu wana believe ati wakifanya hivyo inasaidia. Hata mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini siku hizi siwezi. Nilikutoka nilipookoka. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hizo zote ni propaganda.
Gather. Bwana Yesu asifiwe. Zingine tu ni beliefs watu wamekuja nazo. Najua kuna zile cultural practices lazima tuzifuate, kunazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna zingine zimekuwa tu ni propaganda, zimekuwa ni vitu za kufunga watu. Na ndio Mungu akawa anasema tusiwe na miungu mingine. Kama hiyo sasa kumwagia hao sijui chai wakunywe, that is another god. Praise the Lord. Na impendezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka vile tumeokoka, tumeshikamana na yeye, tukue tu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. We be faithful to our God. Hata ukiwa unapitia shida gani, ukuje uambiwe, kama si kuna mtu ashaituambia, sijui huyu mtoto mkimpeleka sijui wa tulimwambia hapana, sisi hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hospitali utaenda, lakini mambo ya kwenda sijui kwa waganga, sijui ukaangaliliwe vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuwa na Mungu, miungu mingine. Praise the Lord. Kuna wengine wanaamini ukiwa na mtoto sijui mfunge kitu gani. Mingine, you pray for your child, unamfunika kwa damu ya Yesu. That is enough. Saida umepaka hiyo wanja, hiyo umeanza kuwa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tukawe loyal kwake, tukawe waaminifu kwake. Anapendezwa na tunapofanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuambiwa hapo hapo in Exodus 20 mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Praise the Lord. Wakati tunaanza kujiingiza kwa hizo ibada za sanamu, hizo ibada za miungu, haifurahishi Mungu. Na ndio baada ya kusema tusifanye hivyo, anazidi kutuambia the consequences. Praise the Lord. Na tena hii si consequence ya siku moja, anasema yeye ako na wivu na ya kwamba hii anaipitiliza wana maovu ya baba zao, yaani inakuwa kama a curse. Praise the Lord. Najua wengine tumetoka kwa familia ambazo zilikuwa na mambo ya maybe it is our grandparents walikuwa na mambo kama hayo, ama maybe even it might be wazazi wetu ama hata watu wa familia zetu wamekuwa na hiyo mambo ya uganga uganga. Bwana Yesu asifiwe. Imagine neno linasema hiyo laana inapitilizwa mpaka kizazi kingine cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata we are there and that's why sometimes we really suffer. Kwa sababu saa ingine tunabeba mizigo ambayo hata si yetu. But once we are born again, we come and we serve the Lord in truth and in spirit, na tunakataana na hizo vitu. We break away from those curses. Bwana Yesu asifiwe. Si ile ya panda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo panda mbegu bado unafanya hiyo mambo, wewe unaendelea nayo, hiyo haitasaidia. It is just us to receive Christ and to be faithful. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaambiwa consequence ya kutokuwa waaminifu, consequence ya kuabudu miungu mingine. Tunaiambiwa ya kwamba Mungu apendezwi na ako na wivu, na kwa hivyo hiyo laana inafuata mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Praise the Lord. Ukisoma Biblia vizuri inasema mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo every time we worship idols, every time tunakuwa na vitu zingine pengine tunaweka kwa boma zetu, tunasema hii ndio ya kuchunga boma yangu, ama hii ndio ya kufanya ya kunisaidia kwa biashara, kuvuta wateja. That is having another god. Na hiyo tayari tunamchukiza Mungu. Na hiyo laana tunaambiwa inaenda mpaka kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea kuongea kuhusu uaminifu tunapomalizia. Ningependa tuende 1 Samuel 26:6. Tutamalizia na hiyo 1 Samuel chapter 26 verse 6. First Samuel 26:6. Samueli wa kwanza 26:6. Neno la Bwana linasema, ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nao. Basi Daudi na Abishai wakaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hii hadithi, tusome hapo 8 ndio tuelewe vizuri. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mkononi mwako. Leo basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi tu inaongelelea kuhusu Daudi na inaongelelea pia kuhusu Samueli. Tunajua Saul, sorry. Saul was a king. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba akiwa mfalme, Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta ya kwamba pia yeye atakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo ikafika mahali Sauli alipojua akawa adui wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaona pamoja na hiyo yote, Daudi alijua ya kwamba Sauli ni adui yake na alikuwa ampendi. Lakini tunaona Daudi alikuwa so loyal, alikuwa faithful kwa ajili ya huyu mtumishi. Hata wakati wameenda sasa, wamepata amelala, amezungukwa nao walinzi wake na wao pia wamelala. Tunaona akiambiwa sasa ndio wakati unaweza enda ukamhamu. Lakini tunaona ukiendelea kusoma, hakukubali kumhamu, alibakia kuwa loyal, alibakia kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio alienda akakata kipande cha nguo yake, alafu akampelekea baadaye, akamwambia mimi hata ningetaka kumalizana na wewe ningekuwa nimemalizana na wewe, akamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiongea kuhusu kuwa loyal, we need to be loyal not only also to God. Hata mahali tunafanya kazi lazima tuwe waaminifu hata kwa ile kazi tunayoifanya. Kuna watu wametusimamia kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyaje kazi yetu pale? Are we faithful? Praise the Lord. Mimi nilipopata kazi ya TSC mara ya kwanza, in fact mimi nilianza kama volunteer teacher. Nilifanya kwa kujitolea kwa miaka 2 bila mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na ningepata walimu wengine wananichekelea, wanaona mimi ni mjinga. Nikibaki vitabu mwingine ananiambia, sio mgongo yako itapinda. Bwana Yesu asifiwe. Huku kazi hatufanyi sana hivyo. Praise the Lord. But mimi niliendelea kuwa mwaminifu, ingawa nilikuwa silipi kitu, nikaendelea mpaka nikapata kazi hapo hapo na government. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine hata kwa kazi tunahitajika tuwe waaminifu. Mahali tunafanya kazi, tunafanya aje kazi? Bwana Yesu asifiwe. Ama tunafanya tukiwa wajanja wajanja, tukiwa wakora wakora. Kama ni mimi watoto naenda tu nawapea notes, badala ya kufunza nawaambia fungueni page fulani nyinyi andikeni, na nafaa kuwa saa hiyo nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali popote tunafanya kazi tunahitajika kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kama ni kanisani, tunahitajika pia kuwa waaminifu even because of the church. Praise the Lord. Kwa sababu tukija duniani Mungu ameweka representatives everywhere. Praise the Lord. But we also need to be faithful to God and also to be faithful to every responsibility. Kila jukumu ambalo tumepewa tunafaa kulifanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumwambie Bwana akaweze kutusaidia. Tumwambie Bwana Tuwezeshe kuwa watu waaminifu. Tumwambie Bwana akatusaidie tukaweze kumtegemea katika maisha yetu, tukaweze kuwa waaminifu kwake zaidi na zaidi. Maana